Hakuna kama wewe mfalme, hakuna kama wewe mama, wewe kama wewe Mwokozi, hakuna kama wewe uliye hai Mungu, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya neema yako kubwa ambayo imeendelea kutuhudumia mahali hapa. Nasi e Bwana, kama watoto wako wa kike na wa kiume, tunaomba mkono wako tuhudumie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kusudio lako kubwa na mamlaka yako makubwa, utuhudumie kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri jioni leo, siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa ya pili ya mwaka. Bwana asifiwe. Tunalo jambo la kufanya kwenye siku hii, kwenye Ijumaa hii tunalo, sema tunalo jambo la kufanya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wewe uliyefika, wengine wametoka mbali kidogo, lakini wako hapa, apige Yesu makofi kwa ajili yao. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambao wako hapa kabisa, majirani na wale wa mbali ambao wamekuja kwa ajili ya changamoto za kiafya. Tunambariki Bwana kwa sababu kanisa letu limeendelea kuhudumia watu kwa viwango vyote. Utukufu ni kwa Bwana. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Macho yetu yameendelea kuona watu wakitokea mbali kuja mahali hapa, na wanapofika tu mahali hapa Bwana huwaweka huru kabisa, kuwa wazima kabisa. Utukufu kwa Kristo Yesu. Kila mmoja mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo tunajivunia huyu Mungu tunayemtumikia mahali hapa. Lakini pia na wale mliofika hapa, tarajieni kukutana na Mungu anayeponya watu. Uwe na uhakika utapona na utarudi ukiwa mzima kabisa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Dereva aliyekuwa anawaleta aliuliza, Bwana asifiwe sana. Aliuliza Aleni yupi? Nikasema Aleni huyo huyo unayemfahamu. Nikasema wewe unamjua Aleni gani? Akasema Aleni wa Matumbulu. Nikasema huyo huyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alimleta mgonjwa kwa ndugu yake waliopotezana naye zamani. Bwana asifiwe sana. Na sikumbuki kama nilipita mpaka nyumbani kwake, dereva wa bajaji, nikaomba na kuomba, hata ningekutana naye wapi nisingemkumbuka. Bwana asifiwe sana. Kaka yake ndiye aliyekuwa kikosi kimojawapo cha makamanda tuliokuwa tunapigana pamoja kwenye kambi langu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku atakuja kumshuhudia huyu Aleni mnayemuona hapa tuliyekuwa naye kipindi kile ni nani. Kuna vitu vingi wewe hujui. Bwana asifiwe. Nilimkumbusha nikasema tulishafanya tukio mbele za macho ya kaka yake na kaka yake akiwa tukiwa kwenye maombi mwaka 2006 kwenye maombi, kuna mtu tulikuwa tunasali naye kanisa moja, akaumwa sukari. Kaka yake anaitwa Gaspar. Akaumwa sukari huyo baba alikuwa daktari. Haleluya. Kumbe na magonjwa yanakamata na madaktari. Haleluya. Ila Yesu ndiye hakamatwi na ugonjwa wowote kwa jina la Yesu. Sijasikia kama unampigia Yesu makofi. Yesu anaitwa mwamba imara usioweza kufanyaje? Kutikishika. Ndio maana sisi wengine tumejirunda huko na tumeshinda kila aina ya nini? Ya vita. Sasa yule baba akaumwa ugonjwa wa sukari. Hebu sema sukari. Wangapi wanajua sukari madhara yake? Imekamata daktari Yerusalemu, ilikamata daktari sukari, ikapiga vizuri daktari. Yaani daktari homa imemkamata ya sukari. Jamani, haleluya! Ikamfinyanga vile ilivyotaka sukari. Halo, ikampululua vile ilivyofanyaje, vile ilivyotaka. Ilivyofika wakati muda wa kuishi kwake uliisha.
Mwanaume anakuwa kama hichi kitoto cha kike. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ameshindwa tena kuamka, amelala usiku mchana, amelala. Kuna wakati tuseme tunayemhubiri nguvu zake zinafananaje, ili wale ambao hawaamini waamini kwamba hatujapotea, tuko kwenye njia inayotustahilia kwa jina la Yesu. Makofi yako siamini kama naelewa nasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuiambie dunia kwa nini tunakomaa kuwepo kwa Bwana. Kwa nini tunakomaa kuwepo kwa Bwana? Ni kwa sababu kwake upo uzima wa duniani na uzima wa milele. Haleluya. Sasa yule daktari akapigwa na sukari. Ile sukari ilimtafuna, akawa mtoto kabisa, haamki tena. Kwa tulikuwa tunasubiri muda ufike watu waanze kuimba nyimbo tuonane paradiso. Dawa zimegonga mwamba, vipimo vyote havina kazi. Oh, haleluya. Sasa tukiwa kwenye maombi na kaka wa dereva wa bajaji aliyeleta wagonjwa hapa leo, Bwana asifiwe. Na inawezekana hata yeye alikuwa hajawahi kujua kama mahali hapa kuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo umeleta mgonjwa na wewe la kwako lipo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sema tena amen. Haleluya tena. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuomba kwenye kambi langu, mimi ni muombaji toka nilipozaliwa kwa imani. Yaani maombi kwangu mimi ni chakula. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunamwaga moto masaa karibia 6, toka saa 2 mpaka saa 8 usiku. Yaani kila siku saa 2 mpaka saa 8 usiku, maombi ya usiku. Haleluya. Na tulikuwa tunatumia sana maombi ya kunena kwa lugha. Unapofanya maombi ya masafa, tumia sana Roho Mtakatifu. Mwache Roho Mtakatifu anene ndani yako, we nena tu. Kuna wakati unajengeka isivyo kawaida, utakuwa na nguvu zisizo za kawaida. Wakati wengine wanaweza wakawa wepesi, wewe utakuwa na nguvu nyingi sio kawaida. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunanena kwa lugha mno. Haleluya. Hatukuwa tunaona shida kulowana jasho, hatukuwa tunaona shida kuumia, hatukuwa tunaona shida kulala kidogo, lakini tulikuwa tunawaza faida ya kesho. Sema amen, haleluya. Tulikuwa tunaiwaza faida ya nini? Ya kesho. Na wakati tulipokuwa tumezidi kuendelea kuomba, nguvu za Mungu ziliendelea kutupenda, nguvu za Mungu ziliendelea kututembelea. Amen. Nguvu za Mungu ziliendelea kutujilia, kwa sababu tunampenda Mungu, tunamtafuta Mungu, nguvu zake zinatupenda ziishi pamoja na sisi. Jamani, haleluya. Sasa siku moja tuko kwenye moto, wako wamama kama watatu, wanne, watano, wamama waliochafukwa na Roho wa Bwana Mtakatifu. Nisikilize wamama, majira haya ni wakati wa kwenu wa kumwacha Roho Mtakatifu achafukwe ndani yako. Haleluya, apate nafasi ya kufanya anachotakiwa kufanya kwa majira haya na majira yanayokuja. Ataenda ataokoa nyakati zako zilizotekwa na mashetani, ataokoa mali zako zilizotekwa na mashetani, ataokoa afya zako zilizotekwa na mashetani, na ataokoa nyakati zako zilizotekwa na mashetani, kwa sababu umempa nafasi ya kupigania. Haleluya! Atakapoinuka kwa kupigania, huwa una uhakika lazima apambane na vilivyoibiwa vyote virejee kwenye mikono yako, apambane na afya iliyotekwa irejee kwenye mikono yako. Yaani miaka yote iliyoliwa na nondo na tunutu na madumadu lazima ikurejelee, kwa sababu mpiganaji hodari yuko pamoja na wewe. Sijajua kama unanielewa, sema amen. Sema amen. Tulikubali kumruhusu Roho Mtakatifu aseme nasi, maana ndiye anayeweza kuomba kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo tulimruhusu anene pamoja nasi ndani yetu. Haleluya. Sasa tukiwa kwenye maombi, ilikuwa ndio chakula. Sema ilikuwa ndio chakula. Yaani maombi kwetu ilikuwa ndio chakula. Bwana asifiwe. Wakilitazama hili ni suala naligundua tu, hili ni suala la mavita, ni suala la mapambano. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio ni suala la kuvalia suti Wala sio ni swala la kuvalia matisheti, hili ni swala la mapigano. Sema tena amen. Tukiwa kwenye maombi ya kutosha, tukaona kitanda kimekuja kwenye maombi katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikawaambia watu, sikiliza, kuna mtu tumemwona yuko kwenye kitanda, alafu baadaye na mwenzangu naye akaona kwenye kipengele kingine. Haleluya. Mtu mwenyewe tunamfahamu, akasema yuko kwenye kitanda kwenye hali ile tunayojua. Amekuja hapa, tukashinikizwa tumuombe, tukaingia mbele za Bwana, tukawasha ule moto. Ghafla wakati tukiwa kwenye maombi, sikiliza, miujiza hatuioni kwa macho peke yake, hata katika ulimwengu wa roho tumeshuhudia Bwana anafanya. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo ukikutana na watu kama sisi, wewe una uhakika umekutana na wapiganaji hodari, lazima kieleweke. Mwambie jirani yako, lazima kieleweke. Nirudie tena, sema lazima kieleweke. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu akatutuma, omba muinueni huyu. Tukaanza kunena. Wakati mwingine tuliwaza anainukaje katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu akasukuma, pigeni pawa, na si kwa sababu maombi ni chakula. Tukaanza kunena raba kojaka rika yanda raba. Ghafla kama dakika 10 hivi tuliona yule baba ameinuka kwenye kile kitanda alikuwa amelala, amekaa kwenye maono. Jamani, haleluya! Lakini tuliona ile hali ya kuwa dhaifu imeanza kupotea kwenye mwili wake, kwenye macho yake, mpaka kwenye aina ya kutazama. Tuliona uzima umemwendea. Haleluya! Tulipomaliza maombi tukamshukuru Bwana Yesu, halafu tukasema kesho asubuhi tunaenda kufanya utafiti kama ilikuwa ni nini. Ni kweli tulikuwa tunajua anapoishi, sisi tulikuwa tunasali naye kanisa moja. Sema amen. Kanisa moja, sema amen. Haleluya. Kanisa moja, sema amen. Sijajua kama unanielewa. Tulikuwa tunasali naye kanisa moja, lakini sukari inafanyaje? Inamtafuna. Tulikuwa tunasali kanisa moja, lakini sukari inafanyaje? Imemtafuna. Sema amen. Kuna watu mnasali kanisa moja, lakini sukari inafanyaje? Sema amen. Sijaona kama kuna watu wananyosha mikono kumpigia Yesu makofi. Haleluya. Kanisa sio kuzika, kanisa sio kufungisha ndoa, kanisa sio kubatiza. Cha kwanza watu wauone uzima wa afya ya miili yao, halafu watarajie uzima wa milele baadaye. Halo, uzima wa miili yao na uzima wa faida yao na uzima wa biashara zao yakae sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya.